Chuma cha Mjerumani na waangalia Ahly. Hii logo mpya ya michuano ya Champions League hii, kwani logo hii hawa watu wenzetu wameitoa wapi? Au ndio ile kujipeleka peleka? Maanake Ahly hawana logo hiyo ya Champions League ambayo tunaambia imeshakuja mpya, watu mpaka wameibandika kwenye jezi logo ya Champions League. Umeona Mohamed Shalawi, hakuna logo yoyote hapo unayoona wewe. Sasa hawa hii logo hii wameitoa wapi? Hii logo wameitoa wapi? Alafu logo inabanduka banduka ovyo ovyo ya Champions League. Simuona Ahly hawana ile logo ya Champions League ambayo tunaambia imekuja mpya, wameipata wao tu. Ahly seta fika, tumechoka sana. Angalia Ahly hao. Ahly hao. Umeona? Hawana hiyo logo. Jezi iko plain tu vizuri. Ndugu zangu.
E bwana, anachokizungumza chuma cha Mjerumani kuhusiana na logo ni ile logo ya Simba Sports ambayo imewekwa begani. Logo ambayo imekuja logo nyingine mpya kabisa, kitu ambacho kiliibua mjadala mzito kwenye media tofauti tofauti hapa nchini, kwa sababu Simba Sports ilisema kwamba hii ndiyo logo mpya ya CAF na hiyo wameipata wao wenyewe tu, lakini tumeshuhudia timu zote ambazo zinacheza michuano hii hakuna ambayo ilienda na logo kama ya kwake. Bila shaka Simba Sports kuna sehemu wamekwama, ndio maana wakaamua kuitumia ile logo. So Emmanuel Ambokile ameripuka mazito kuhusiana na hiyo logo kama unavyomsikia hapo. Kumbuka Simba ndio timu pekee ambayo imetumia hiyo logo, hakuna timu nyingine ambayo imeweza kuitumia katika michuano hii ya kimataifa. Je, wewe una maoni gani mwanafamilia? Tia comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.